Hii ni Day 2 News. Kama unafuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii utakuwa umekutana na hii video inayomwonyesha shabiki wa klabu ya Yanga akijimwagia bia kreti moja mara baada ya Simba kupata goli la kwanza. Ni video ambayo imekuwa trending sana mara baada ya mchezo wa Simba na Yanga, na watu mbalimbali wamekuwa wakicomment vitu tofauti tofauti kuhusiana na hii video. Wengine wakasema jamaa alikuwa kama amechanganyikiwa mara baada ya kuliwa pesa zake na mtu ambaye alikuwa amepingiana naye katika masuala mazima ya kubeti. Wengine wakasema ni stress tu za kabumbu. Day 2 News imempata muhusika huyu ambaye unamuona katika video na anashare moment mbili tatu kufuatia video yake kutembea sana mtandaoni. Yani kile ambacho alikuwa anakifanya sababu yake ni nini? Jamaa anaitwa Chacha Kesongo, ni mkazi wa kijiji cha Mjini Kati ambacho kipo kata ya Matongo, wilaya ya Tarime vijijini. Anatokea Mara. Chacha Kasengo amezungumza na Day 2 News kwa njia ya simu kutoka Mara, na hapa anatuambia ilikuwa vipi mpaka akafanya tukio lile. Goli la kwanza amejimwagia bia kreti moja. Vipi kuhusiana na goli la pili na mambo yalikuwaje? Chacha Kasengo kwenye line ya simu.
Bia zile ni machungu tu, sikufanya kitu labda kwamba nilipiga mtu wala nikakosea. Mimi niliamua tu mwenyewe kujimwagia kwa machungu niliyokuwa nayo kufungwa.
Kwa haraka haraka ulijimwagia bia ngapi?
Nilimwagia keki moja.
Kreti moja ni sawasawa na bia 24, na lile lilikuwa ni goli la kwanza tu. Hali ilikuwa vipi mara baada ya goli la pili?
Tena nikanunua nyingine tena nikajimwagia ya pili.
Yaani goli la kwanza umejimwagia kreti moja, goli la pili ukajimwagia tena kreti nyingine moja. Na hali yako sasa baada ya kipindi cha kwanza, maana magoli yote yale mawili yalifungwa kipindi cha kwanza. Baada ya hapo hali yako ilikuwaje mpaka dakika 90 zinakamilika?
Yaani mpaka sasa hivi hali yangu ni mbaya, yani hata niko nyumbani tunakunywa maji yenyewe hapa na energy
Uliangalia mpira mpaka mwisho?
mpaka mwisho.
Na katika mpira unafikiri ni kitu gani ambacho kimesababisha Yanga kufungwa kwako wewe ukiangalia?
Mimi nilikuwa najiamini kabisa kwamba tutashinda, lakini baadaye matokeo yakawa magumu. Yaani nilikuwa kabisa nina 100%
Ni mara yako ya kwanza kuwekeana dau na mtu?
Mimi tuna jamaa tuna beti naye anaitwa Dioba na yeye ni wa Simba, rafiki yangu. Mchezo yaani sijapoteza hela yoyote ile.
Ulikuwa ni uchungu tu.
Uchungu yaani tulibeti naye. Huwa tuna beti naye nampiga kila siku nampiga. Sasa jana nikamwambia sasa tuwekeane moja moja. Yeye akasemaje, hamna. Nimeogopa hii mechi utashinda. Sasa alivyoogopa yeye, sasa baada ya kufunga yeye akaniletea 100,000 ya bure, akaniambia chukua 100,000 ule.
Na mara baada ya video yako sasa kuanza kusambaa mitandaoni kama hivi, watu wanasemaje? Vipi familia, shemeji hapo nyumbani, watoto?
Na mimi mitandaoni sasa watu wengi naona wanaonyesha, kwani sija kibaya. Mimi ni ushabiki tu.
Haijakuletea shida yoyote? Watu waseme labda unajimwagia pia nini?
Hamna yani shida yoyote. Yaani mimi ni machungu tu. Bora kuna watu wengine hata mtu timu inashinda mtu anaamua kabisa, yani mimi niliamua tu bia tu nijimwagie bia tu kama furaha tu. Kufungwa na Simba.
Naona dhani sasa kwenye ufundi Yanga walikosea wapi mpaka mkakung'utwa namna ile?
Sasa hata hiyo hali hata nikiongelea hayo hata mpaka sasa hivi akili yangu inaenda mbali. Acha nitakupigia baadaye.
Na nataka kwa
Ngoja nichukue namba yako nitakupigia mimi mwenyewe.
Hii ndo dunia ya soka, hii ndo dunia ya Simba na Yanga. Soka lina burudani na hizo ndo burudani zake. Jamaa anasema hajutii na kila kitu kipo sawa, ingawa anakiri mwili wake umechoka kweli, na sasa hivi anakunywa maji na energy tangu siku ya leo Jumatatu Aprili 17 imeanza. Anaitwa Chacha Kesongo, mkazi wa kijiji cha Mjini Kati, kata ya Matongo, wilaya ya Tarime vijijini, ambaye video yake imekuwa trend sana akijimwagia bia mara baada ya Yanga kupoteza. Sasa maana yake ni kwamba alijimwagia bia kreti mbili Mara baada ya Yanga kupoteza. Kreti la kwanza kwenye goli la kwanza bia 24 na bia nyingine 24 za kreti jingine la pili. Mimi naitwa Zungu, hii ni Day 2 News. Usiache kusubscribe kwa stori nyingine nyingi tu. Leo tumegusa soka kidogo na vimbwanga vyake. Enjoy. Day 2 News.
We enlighten the dark side.